Songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Marafiki wakutoroke kwa ajili ya shida yako, usikate tamaa, wewe enda mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Pengine unachekwa, wewe una watoto, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, unaona kazi, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Hakuna mtu kukosa, miaka mingi ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Dunia ya kuzunguka, mateso yamezidi, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Pengine una kazi, una nyumba ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Wanakuangalia baraka zako mama, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Wacha kulialia mama, wewe weka mwendo, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Kila wakati unalia kulia, wacha kulia wewe, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Kujua kuliko marafiki, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Tufungue Zaburi 5. Nashukuru Mungu kwa watazamaji ambao wanatazama runinga yetu ya Pendo TV. Mwaka uliopita mlikuwa watu wengi, mamilioni ya watu ambao tulipokea ujumbe wenu, maoni yenu na pongezi yenu. Nashukuru sana. Pia nashukuru sana kwa maombi yenu ambao mmetuombea mwaka uliopita 2023. Tumeweza kubarikiwa na Pendo FM ambayo ni 88.0. Kwa hiyo asante sana kwa maombi yenu. Tunasonga leo. Yani kwa maisha yangu sikuwa naamini naweza onekana kwa TV nikihubiri, na leo nimeonekana live. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Amini Mungu atakufanyia mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Tunataka tusome kuanzia mstari wa kwanza alafu tuone.
Basi tutapata maandiko kutoka kitabu cha Zaburi 25, tunaanza penyewe inasema: E Bwana, nakuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike.
Leo tunaanza tarehe 1. Kitu ambacho tutaomba katika kila mtu, omba ya kwamba Bwana, mwaka huu nisiaibike. Yaani ambia tu Mungu, mwaka huu Mungu wangu nisiaibike. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unatarajia katika maisha yako na haikufaulu, haikuwezekana. Ambia Mungu, mwaka huu Bwana unitendee nisiaibike. Endelea.
Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja.
Tunaona kwamba kila mtu ana maadui ambao wanamtesa na kuandaa, lakini Daudi alisema, Bwana, maadui wangu wasishangilie ninaposhindwa. Bwana unitetee,
Watendao ubaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Wacha Mungu akufundishe njia zake, utembee katika utakatifu. Wachana na dhambi umetenda, imetosha. Hakuna certificate umepata kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo unafaa kuacha leo na kuanza njia mpya na maisha mapya. Kama umefungwa na pepo fulani, leo inafaa ukemee ile pepo litoke, la usharati, la uongo, la uchawi. Ambia Mungu akusamehe na aweze kubadilisha.
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu.
Tembea katika njia ya Bwana, atakufundisha, maana yeye ndiye ngome, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye anafaa. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukusaidia, yeye peke yake. Waliokuja siku ya leo, nakwambia kwamba kuna kitu umepokea. Watu wameogopa mvua, na mvua ni baraka. Wakati ilikuwa ikikunyeshea ukikuja hapa, ndio wakati ulikuwa unapokea baraka sana, na wakati tunaomba zitaongezeka sana. Pokea baraka mwaka huu, na ukatae kila nguvu za mapepo, kataa kila vifungo, kataa kila laana, kataa kila uchawi, kataa kila udhaifu. Ambia Mungu unitetee, unisaidie, uniongoze, unirekebishe, unionyeshe njia zako. Najua wewe umeokoka, lakini nilikuimbia usiku shindu shilala ya tonga o kenyanga ujui oh shindu shilala ya tonga mwiwe. Wewe ni mzuri, umeokoka, unahubiri, unaimba, unatoa fungu la kumi, lakini kuna kitu kimoja wewe mwenyewe unajua kimebaki ndani yako, leo toa. Haleluya! Hiyo kitu ni kidogo, lakini itakuzuia kupokea ufalme wa mbinguni. Hiyo kitu ni kidogo, lakini itafunga maisha yako. Hiyo kitu ni kidogo, lakini itafunga hata watoto wako. Hawataoleka wala hawataoa kwa sababu ya ile kitu umekatalia. Wewe mwenyewe umejua ni kitu gani. Ambia Bwana leo akusamehe na akutoe ndani na utakuwa salama. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Na kungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala na maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako.
Yaani kuna maneno umefanya ukiwa kijana mpaka vile umefika hiyo. Mungu anasema kwamba Daudi alitaja akasema maneno yenyewe na akaweza kusamehewa. Hata wewe kuna mambo umefanya unaweza taja leo na Mungu akusamehe na akubadilishe na akufanye kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo taja na Mungu atakusamehe na atakusaidia. Soma hapa alafu wache.
Ee Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili ya wema wako, Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hivyo atawafundisha wenye dhambi njia. Na Mungu abariki maandiko.
Biblia inasema kwamba Mungu ni mwenye haki, atawafundisha wenye dhambi njia, vile wanaweza tubu na kuacha dhambi, vile wanaweza tubu na kusamehewa, vile wanaweza omba na kubarikiwa, vile wanaweza omba na kupona, vile wanaweza kuomba na kushinda majaribu ya shetani. Kwa hivyo Bwana akufundishe kuanzia leo na ushike na ubadilike. Kila mtu ambie mwenzako badilika leo. Bwana asifiwe. Usibadilike siku mbili, badilika tu kabisa. Ukiona hiyo tabia inarudi unasema nilikukataa tarehe 1, umekuja nini? Ondoka uende. Haleluya. Sababu shetani anaenda anatembea, anakuchunguza tena anarudi. Kuwa tayari, akirudi umwambie wewe si ni ile hasira, wewe si ni yule wa magonjwa, wewe si ni yule wa umaskini, toka na uende, na litaenda na utabarikiwa. Kwa sababu tumeshinda kwa neno usiku wote, tusimame.